Yes, inakuwaje hapo utakuwa fresh kinoma noma. Bana, hii ni exclusive nzuri by the way, pia kile ambacho pia kinasambaa kupitia mitandao ya kijamii tumekiona. Nazungumzia juu ya mahusiano ya Nai Official na mpenzi wake. By the way, pia alikuwa mpenzi wake, namzungumzia Central Zone. Moni amezungumza kwake. Nai Official alipost kwenye Instagram page yake jinsi ambavyo pia wame break up na Moni. Tukaona showcase. Baada ya kuzungumza kwa Moni, tuweze kupiga story pia kwa upande wa Nai. Imekuwa kuwaje? By the way, walianza vizuri, walikuwa na mahusiano mazuri, lakini pia tumeona hapa katikati zimetokea misunderstandings za hapa na pale, lakini moja kati ya watu ambao pia wamehusishwa vizuri sana kwenye hii breakup ni pamoja na Fred Vunja Bei. Sasa tukaona sio mbaya tupige story na Nai Official tuthibitishe, je, haya ni ya kweli ama ni aje? Nai, inakuwaje?
Fresh vipi?
Uko poa?
Poa.
Mmezinguana na nini? Hem, tupe mkanda mzima Nai, imekuwa kuwaje mpaka imetokea haya na nini?
Hasi mambo ya ku break up bro. Yeah. Kwa uliza swali front ni kujibu front.
Imekuwaje? Imekuwa kuwaje sasa mpaka mkazinguana? By the way, pia Fred Vunja Bei amehusishwa juu ya kwamba mwenyewe Fred Vunja Bei ndo amesababisha yote haya. Ni kweli?
Fred haipo kwenye ugomvi na wala hahusiani na chochote. Kama tu mtu mwenyewe ana jealous na mtu ameamua kumtaja au labda anamuhisi mtu ameamua kumtaja. Lakini Fred sijawahi kutembea na Fred. Hii naongea si mara ya 100. Sijawahi kutembea na Fred, sina mahusiano na Fred na sio mpenzi wangu na wala hajawahi kuniapproach. Ni mtu ambaye tunaheshimiana as brothers naenda tunafanya hivyo kazi. Na maana kama labda mimi ningetaka kutembea na Fred au yeye angetaka kutembea na Fred, kitu gani kinashindikana?
Lakini namba ya Fred unayo sio?
Of course ninayo na chat nimemfollow, can follow back. Yeah, of course.
Sasa kwa nini yeye Moni alihisi kwamba wewe unatokana?
Kwa sababu si umeona kaongea ni kwenye hiyo video ambayo Baba Levo alikuwa anaongea. Baba Levo ni mtu wa utani na alikuwa ameelewa na kila mtu anamjua Baba Levo. Na nani Baba Levo na nani yule na nani Aristote wanaongea hey, naye inabidi umzalie Fred si nini na nini. Sasa hicho kitu sio reason ya kusema eti kwamba eti ndo tumeachana yeye na mimi. Yeye tu aliamua kuongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuachana mimi na yeye tuliachana toka mwezi wa 3 sijui wa 4. Lakini hapo kilichokuwa kinaendelea tokea hapo ni drama. Na mimi nilikuwa najua haya mapenzi hayawezi kuendelea. Yeah, of course. Na ndio maana nilikuwa na sina time. I'm chilling na I'm okay, you know.
By the way, tunafahamu pia mshikaji wetu Baba Levo ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Fred Vunja Bei, na tuliona juzi kati tulienda naye Iringa, wao walikuwa karibu sana. Kwa nini amtarget sana Fred Vunja Bei na sio watu wengine?
Ile video hujaelewa. Ile video tulikuwa tuko kwenye ile nini kwenye Wasafi Village. Kukawa kuna utani tu. Mimi nimekaa zangu nimetulia, wakawa wanamtania Fred. Na Fred hivyo umeona naye alivyo mzuri hivi unashindwa kweli kutia hela kuwa na huyu mtoto si na nini na nini. Ndo na nili akaanza kuongea yule nani?
Baba Levo.
Yule mwingine kwanza, Aristotle.
Aristotle.
Yani kwanza unaye inabidi ubebe mimba wewe. Unabidi ubebe mimba. Sasa mimi tu nikaa nacheka. Na afu kumbe anachukua video. Kwa mimi nikamwambia bana stop, msichukue, mimi nacheka. Baba hivyo akaanza abebe nini? Abebe mimba. Mimba ya nani? Ya Fred hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni utani na watu wanaongea, na Fred alikuwa pale, sikuwa nimeshikana naye mimi wala sikuwa nafanya naye chochote, maskini ya Mungu tunaheshimiana, lakini ilikuwa utani sana, wale walikuwa wanachukua snap tu kama utani, lakini ndio hivyo tu imeenda Instagram, watu wameweza kuchukulia tofauti. Lakini sina mahusiano na Fred. Na kwanza mimi hata sikujua kama ile clip inaweza ikawepo au labda ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikaongelewa na mtu yote. Kwa hiyo yeye alivyoona ndo ameongea hivyo, lakini hata kama hata nikitembea na dunia yote, kwani inamhusu nini?
Ni mpenzi wako lakini.
Sio mpenzi wangu bro. Na mpenzi wangu ulinifungisha ndoa au uliona na vyeti vya ndoa mimi?
Lakini pia juzi kati naye tukiachana na Fred Vunja Bei, kwenye Instagram yako ulimposti Rayvanny pale kwenye Instagram na ukaweka kabisa paka profile picture, yani makopa kopa yakawa mengi. Kumbe ulikuwa date sana na Rayvanny.
Sijadate mimi na Rayvanny. Sijadate naye kwa sasa hivi, alafu pia
Ila zamani mlishe kudate, sio kwa sasa hivi.
sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Okay. Umesema kwamba
Zamani mlishe kudate lakini sio kwa sasa hivi.
mambo ya zamani hayahusiani, si tunaongelea mambo ya sasa hivi.
Okay, ya sasa kwa sababu umemposti na ukamweka hadi profile picture.
Nimemposti, nimejisikia kumposti kwa sababu mimi ni shabiki wa WCB, kwa naweza nikamposti mtu yoyote nitakayejisikia mimi. Ndio maana nikamposti kama shabiki yake, naipenda nyimbo zake. Yeah, of course. Kwani huwezi kumposti Diamond? Unaweza kumposti, huwezi kumposti. Kila mtu anaweza kumposti.
Lakini unampost na makopa kopa tena.
Sasa hata kama ningeandika I love you, mimi ni shabiki yake, nampenda.
Au ulitaka niseme hivyo kwenye interview? Mimi ni shabiki wa Rayvanny, nampenda, namkubali na yeye anajua. Alafu na ninafahamia naye kitambo.
Okay.
Yani toka hustling hizo namfaa, tunafahamiana vizuri, ananijua na mimi namjua vizuri. Kwa hiyo he's my friend. Yeah.
Ah, okay. Hiyo my friend kama haijatoka kwa moyo wote ujue.
Oh, ya mimi nazingua tu bana. Rayvanny ni rafiki yangu, namkubali sana.
Okay. Sawa, vipi umepona jicho?
Jicho actually kiasi chake liko poa.
Okay. Na nasikia Moni naye alikutia vitasa.
Yaani swala la mimi na Moni kupigana ni swala lilikuwa kawaida sana kwa hiyo.
Ah, kumbe mlikuwa mnapigana muda mrefu.
Siku nyingi tumeanza kupigana sio leo. Kwa hiyo ni kawaida hata kama yani fresh tu.
Ah, kumbe ni swala la kawaida na wewe mwenyewe unapenda, si ndio?
Sio kama kupenda, sikiza tu.
Sasa umesema ni fresh.
Sikiza nikwambie kitu. Unajua kwenye mahusiano changamoto zinakuwaga nyingi, sawa? Unatokea ugomvi, umeona eh? Kama mimi nije nishike chupa hapa nikupasua utakubali? Huwezi kukubali. Lazima hajawahi kunipasua na chupa.
Alisha kufanya hivyo pia.
Ila tu ni zile kushautiana nini nini hivyo.
Okay. Na ugomvi wote ambao mlikuwa mnapigana siku zote na nini, chanzo chake hasa kilikuwa ni nini?
Sasa chanzo si wanawake, kutakuwa na chanzo gani ndugu yangu? Chanzo wanakuwa ni wanawake, mademu.
Yaani yeye ndio alikuwa anakucheat sana.
Of course. Kwani hujui au unajifanya kama uelewi?
Mimi sijui, ndio maana
Wewe hujui, unajua vizuri.
no, sijui.
Unajua wewe si mwanangu.
Sasa kwa nini wewe unamshutumu tu Moni kwamba alikuwa anakucheat? Je, kwa upande wako, yani mpaka mnapigana na nini zile
Okay, nisikilize, watu waelewi kitu kimoja. Sawa. Kwanza mimi sipendi kumuongelea, wala sipendi yani tushaachana, haina haja ya kuongeleana. Kitu ambacho kiliopo kipindi mimi niko na mahusiano na yeye, alikuwa mimi nilishatulia, nikawa namtrust. So unajua wanawake tukipenda tunapendaga kweli. Yaani no matter what, hata kama risk ni ndogo, mnapata shida, mnafanyaje, lakini kupendana ni kitu ambacho mwanamke tayari ana upendo. Kwa hiyo imeenda ile kwa muda mrefu, yeye mwenzangu anajisahau hivi, chocho nyingi, chocho nyingi, chocho nyingi. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikivumilia for long time, sio unanielewa, kwa muda mrefu sana. Kwamba kulinda, kwamba anasema mwanaume hubadilika pale endapo mwanamke wake wa kubadilisha ni mwanamke. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naamini kwamba ipo siku mwanaume wangu atabadilika. Lakini imeenda imekuwa too much, too much, too much, too much, too much mpaka na watu wa karibu. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuja kunikata kabisa ni kipindi hicho kama mwezi wa 3 wa 4 fulani hivyo, ambao alinicheat na mtu wa karibu sana.
ya rafiki yako au ndugu yako?
Yaani ni kama mdogo wangu, hawezi kuwa rafiki yangu.
Ah, alifikia hatua hiyo?
Sio kuzaliwa naye tumbo moja. Wewe unashtuka nini? Utakuja kuanguka na pressure. Kama mdogo wangu yani, wale ambao na inspire, a family friend. Okay, kwa hiyo ikatokea mimi nikaja kujua kutokea pale mimi nikapunguza, nikampunguza na nilimwambia kabisa. Tukawa tuko tunakaa wote, nikatoka nikatafuta nyumba sehemu nyingine nikaa nakaa peke yangu. Lakini ndo vile sasa ndo nikawa sasa na ukaribu kipindi kile. Na hisi kitu anachomzungumzia Fred ni kipindi kile. Kwa mimi nikaa na ukaribu na Vunja Bei, tuna chill, naenda ofisini kwake nini tunaongea. Kwa akawa anapata stories kwamba Nai
Yuko close na Vunja Bei.
na Vunja Bei. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu akawa anajishtukia. Kwa hiyo tokea hapo ndo alipoanza kumuongelea Fred. Unatembea na Fred, unatembea na Fred. Yaani kama nyimbo asubuhi, mchana, jioni, Fred, Fred, Fred. Yaani ingekuwa nyimbo ningekuwa na rekodi ningesha rekodi nyimbo inaitwa Fred Vunja Bei. Kwa hiyo imeenda na hisi ndo kaona na hiyo video ndo anaongea. Kwa hiyo tokea kipindi hicho yani Moni yani kashaniumiza sio mara moja. Kwa hiyo sasa hivi tu I need to focus, sihitaji tena mahusiano.
Lakini naye hapa katikati, pamoja na kwamba zilikuwa zinatokea hizo misunderstandings za hapa na pale, kama ulivyosema kwamba mlikuwa mnagombana then una relax, lakini story ambazo ninazo behind ni kwamba ni watu ambao mmegombana mara kwa mara afu then mnarudiana tena.
Sasa hayo si anakuja kutokana na kwamba mtu akishafanya ya kwake. Unajua si wanawake naweza siwezi sema ni wadhaifu. Wewe umecheat, si ndio? Nimejua umekuja umenibembeleza siku ya kwanza ya pili, mama wewe ndo kila kitu mama. Sio tena mambo ya kubembeleza ndugu yangu. Mwanamke ukishabembelezwa unajua na wewe kama wewe akwa mama ushapostiwa, una cha kusema tena. Ushapostiwa mama lao, nakupenda, vikaenda vikarudi. Lazima ndugu yangu usamehe. Lakini sasa unapokuwa kadri siku zinazozidi kwenda kukua, siku zinavyozidi kukua na unavyozidi kuona changes, hasa mtu gani leo Fatuma Mwajuma Aisha na. Ina maana haya mambo mbona yanakuwa serious. Kwa hiyo nilipokuja kwa mtu ambaye wa karibu iliniuma sana.
Kwa hiyo nikampunguza. Kumpunguza mimi nikawa yani sina time, natoka navyojisikia, nafanyaje navyofanya. Kwa hiyo akawa anaona mimi kama nime change. Sio, unanielewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo kuona kwake mimi nimechange ndo hivyo. Na mimi nilikuwa nimechange kweli kwa sababu nilikuwa sina time, yani sina mapenzi wala sina furaha na mahusiano. Na mimi all the time nilikuwa namwambia. Kwa hiyo haya yaliyokuja kutoka, yani ni vitu ni vingi. Yani nikwambia tuongee hapa kipindi hakitoisha. Ni historia ya mapenzi.
Yaani mapenzi.
Story unaweza nikasema tukakiandika story book love love of Nai and Moni.
Sasa mbona naye mpaka tukafikia hatua hii Moni tena anakupiga?
Kwa hiyo unajua nikwambia kitu kimoja. Nikikwambia sihitaji tena mahusiano na Moni, si unanielewa? Sababu ni nyingi, kwa sababu sitaki kuongea vitu vingi nitamdhalilisha. Haina haja ya kufanya hivyo. Kwa sababu ni mtu tayari nishaachana naye, kwa hiyo sina sababu ya kumuongelea sana. Kwa hiyo apite hivi nipite hivi. Ila yeye ndo alitaka kuanza, yeye ndo alianza kuongea. Lakini angetia pin, angetia lock, mimi nisingeongea.
Kwa sababu tume break up sasa bana, kuna vitu ambavyo mmeshare share na Moni hapa. Najua tutagawana mali kidogo. Kwenye Nai Beauty hapa na nini.
Na Beauty haihusiani na mtu yoyote bro. Sijafunguliwa hii ofisi yangu sasa, sijafunguliwa na mwanaume yoyote wala na kunguni yoyote, hajawahi kutia mkono mtu yoyote hapa. This is my, you know.
Hajatoa hata 100.
Bro, leseni ya biashara ina jina langu. Sijafunguliwa ofisi yangu na mtu yoyote. Nimefungua kwa hela zangu mwenyewe na kwa nguvu zangu mwenyewe za kufanya kazi. Sijui unanielewa eh?
Kweli tulikuwa hatuko serious.
Mimi niko serious. Kama uko serious ni wewe. Mimi niko serious. Life lazima uende na muda.
Hatuko serious lakini umeisikia?
Sijaisikia kwa kweli. Mimi sikuwa, mimi nakwambia mimi
Hatuko serious, hujaisikia kweli?
wewe ndo hauko serious. Mimi niko serious, ndio maana hapa tupo unaona wateja wanasukwa, wengine wanatengenezwa dreads, wengine wako wanapakwa rangi pale. Hivyo. Mimi niko sijaisikiliza babu.
Nyimbo ya Moni kweli.
Ha?
Uielewi.
Sijui ni nyimbo gani unazungumzia wewe.
Hii nyimbo mpya ya Moni inafanya vizuri sana sasa hivi.
Sijaisikia, sijaiona wala sijui. Kwa sababu
Nyimbo gani ya Moni ambayo unaielewa sana?
Ana nyimbo nyingi, so uanze kuzitaja utamaliza ndugu yangu.
Kuna La Moto, ni Kiss ni Chumwa.
Ala moto kali zote hizo, miela zote kali.
Sema hatuko serious na yenyewe kali ujue. Nimeisikia.
Sasa umeisikiliza wewe, mimi ndo sijaisikiliza.
Na si inakuhusu ile.
Inanihusu vipi yani? Kwamba mimi naandika au?
Zile zinakuhusu kwa 200%.
Wasanii ndo ni kawaida yao kwamba kuandika vitu ambavyo vinagusa watu kwenye maisha. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa kigombana tu kidogo tu yanaenda kwenye mitandao ya kijamii.
Ndo imeimbwa hivyo.
Ndipo ameandika hivyo.
Kaandika yeye, Samia hainihusu. Yaani yeye kuandika nyimbo yake inahusiana na nini na mimi? Mimi sihusiani na chochote. Mtu anatoa nyimbo zake na kazi zake. Mimi hazinihusu. Ni kama hapa uniambie yani huyo kasukwa, jamani Moni kamuona? Sasa nitakuwa nakushangaa. Hizo ni biashara zangu private, yeye hazimuhusu na mimi mambo yake hayanihusu. Of course, yes. You know what it is.
Bana, tumepiga story vizuri sana na Nai Official, Nai Beauty aka, lakini pia unaweza kumuita mnyama mkali. Kuna story nyingi ambazo zilikuwa zina trend sana kupitia mitandao ya kijamii juu ya ku break up kwa mahusiano ya Moni na Nai Official. Of course pia Moni amefunguka kwa upande wake, lakini pia Nai umemsikia jinsi ambavyo amefunguka. Hii ni Carrymastory TV. Asante sana kwa mshikaji wangu behind the camera brotherhood_255, lakini pia unaweza kuniita Roger Mastori, nifuate kwenye IG yangu.
Mbaya kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.